Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Huu ni mradi mkubwa kuliko miradi yote ya sola katika kanda hii. Yaani Zanzibar leo imeipiku hata Kenya bara na visiwa vyote vya bara ya Hindi. Kwa hii ni hatua kubwa, na hakika ndani ya mwaka mmoja, yani mwaka 2024, umeme utaanza kuzalishwa hapa Zanzibar. Hiyo ni ahadi naitoa hapa, na niseme mimi Zanzibar kwangu iko moyoni sana, kwamba nina furaha kubwa sana kwa hatua hii tuliyofikia leo hii ya kusaini mkataba huu muhimu ambao utauhakikishia au utaihakikishia Zanzibar umeme na hatimaye Zanzibar kujitegemea kabisa kwenye swala zima la umeme. Hii ni safari ilikuwa ni muhimu sana tuanzie hapa. Nina hakika kwamba Zanzibar itafikia pahala ambapo itajitosheleza katika swala la umeme, na sote tunajua bila umeme wa uhakika haiwezekani kuwa na uchumi wa uhakika. Hamna mwekezaji atakuja kama umeme hautokuwa wa uhakika. Sasa tunabahatika kwamba si tu umeme, lakini umeme ambao unaendana na kuhifadhi mazingira. Ni umeme utaotokana na nguvu ya jua. Kwa hiyo sio tu kwamba Zanzibar itapata umeme, lakini Zanzibar sasa inaenda kwenye ramani ya dunia ya pahala ambapo watalii wanakuja na kuona kwamba umeme watakaotumia ni umeme ambao unatokana na clean energy, yani nishati safi. Kwa hiyo napenda niwapongezeni sana ndugu zangu wa Serikali ya Mapinduzi kwa kuliona hilo, na sisi tungependa kuwashukuru Generation Capital kwa kutuchagua sisi kama wabia wao hapa Tanzania, na naamini na sisi tutapata uzoefu wa kuweza kufanya miradi kama hii mikubwa zaidi kama kampuni za Kitanzania.
Kuwa rahisi kuipata kampuni ya Generation Capital leo hii tukafikia kusaini. Ni wengi walikuja, palikuwa na makampuni zaidi ya 80, lakini bado utayari wao haukuwa wazi. Na ni kweli, na ukweli usiofichika, panapo wazalendo mambo yanaenda vizuri. Kuna wakati tulikuwa tunapishana na ndugu zetu hawa Generation Capital kupitia Taifa Gas Group, lakini kwa dhati kabisa tuwashukuru ndugu zetu wa Taifa Gas Group kuchukua uzalendo, wakasema hapana, sisi hata kama itatokezea kuluzi, wacha tuluzi, lakini lazima Zanzibar nayo ipate kujitegemea kwenye umeme wake. Tunashukuru sana na pongezi sana kwenu Taifa Group, Taifa Gas Group, asanteni sana. Na wazalendo walio wengi na wengine wengine, tunaomba wachukue mfano huu. Huu ni mfano ambao wananchi wenyewe tunajikomboa wenyewe kwa wenyewe kupitia mitaji yetu.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.